Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametufikisha jioni ya leo, siku ya tatu ya mfululizo wa darasa yetu ya fiqh. Tunamshukuru vile vile tumeweza kutekeleza ibada nzito, swala ya magharibi, tena tumeiswali kwa jamaa, na hii ndiyo faida ya jamaa. Faida ya jamaa, tafdhulu ala salati alfardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa inazidi swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Kwa hiyo ukichukulia kwa muktadha huo ni kwamba dini yetu sisi inataka watu wawe pamoja. Yaani kitendo cha wewe kuswali pamoja na wenzio, hicho kitendo kinakuongezea daraja. Ungeswali peke yako, daraja ingekuwa moja tu. Lakini madhali umeswali na wenzio, jamaa, ile jamaa imekunyanyua kukutoa kwenye daraja moja mpaka daraja 27. Kwa hiyo hiyo ni faida ya swala ya jamaa. Na ndiyo maana hata unaposoma surati al-Fatiha hakuna pale dhamiri ya mtu mmoja, dhamiri pale ni ya watu wengi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Hata kama uko peke yako huwezi ukasema iyyaka a'budu. Unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim mpaka mwisho. Dhamiri lazima iwe ya watu wengi. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu unataka watu wawe kitu kimoja. Pamoja hao watu wana tofauti ya maumbile, wana tofauti ya rangi, wana tofauti ya hadhi zao, wana tofauti ya elimu zao, wana tofauti ya mataifa yao, lakini hizo tofauti zote Uislamu unawafanya watu wote wawe kitu hiki kimoja, bila kujali. Haji hapa eti kwa sababu mtu ni rais au ni waziri akawa na safu yake yeye kwamba hii ni safu ya mawaziri, hii ni safu ya maraisi, hii ni safu ya mabalozi, hii ni safu ya wabunge. Hakuna. Utakapopata nafasi wewe ndio utasimama hapo hapo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo zile tofauti zetu zile zinabaki hapo mlangoni hapo. Hapo ukishavua viatu tu, wewe kama ni Simba umeiacha pale, Yanga umeacha pale, CCM umeiacha pale, sijui ni Kafu umeacha hapo. Wewe ukiingia humu ni Muislamu tu, cheo chako kimebaki nje huko. Ukitoka humu msikitini kivae, nenda nacho. Watakao kuita mwenyekiti, watakao kuita rais, watakao kuita nani, wewe nenda tu. Lakini Uislamu hauangalii hilo. Uislamu unakutaka tu wewe na wenzio muwe kitu hiki, daraja lenu humu ni hili. Sisi tumeelewana? Sasa tunatofautiana mawazo, tunatofautiana elimu, tunatofautiana kufahamu, tunatofautiana mambo mengi, tunatofautiana. Lakini hivyo ni vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa watu tofauti tofauti. Lakini pamoja na vipawa hivyo vyote, ukiingia humu msikitini sisi hatuangalii vipawa vyako. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele za Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu wenu zaidi.
Yaani yule atakayejinyenyekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, akafanya khushui zaidi kwa Mwenyezi Mungu, huyu sasa ndo anatushinda huyu. Sio kwa sababu ya vyeo vya duniani, hatushindwi sisi kwa sababu ya vyeo vya dunia. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mwenye cheo kwenu mbele za Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu wenu basi. Kwa hiyo mcha Mungu wetu pamoja na kupata daraja 27 za swala ya jamaa, lakini ucha Mungu wa mtu utamuongezea kwenye hizo daraja 27. Yeye atakuwa ni atqana, yeye atakuwa ni mbora wetu mcha Mungu kuliko sisi. Mwenyezi Mungu atupambe na vazi la ucha Mungu.